Vipi wakali wa Tubone Media, karibu sana kwenye chaneli yetu ya burudani na habari kali zaidi ya soka. Na leo tuna stori ambayo imekuwa gumzo mitandaoni. Hii ni picha ya pamoja kati ya Boka na Zimbwe JR, lakini kilichoshangaza zaidi ni staili ya Boka ambayo alionekana akinuna wakati Zimbwe JR akionekana fresh kabisa na akitabasamu. Hii picha imewapa mashabiki tafsiri nyingi nyingi sana. Hem, tuchambue hili swala. So kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update kali kutoka kwetu. Kwa mujibu wa picha iliyosambaa mitandaoni, Boka na Zimbwe JR walikutana na kupiga picha ya pamoja wakati mashabiki walitarajia kuona furaha na tabasamu. Boka alisimama straight kabisa huku sura yake ikiwa kanuna kabisa. Upande mwingine Zimbwe JR alikuwa amerelax kama tunavyomfahamu Zimbwe JR kwenye tabasamu na kuonyesha ule ukaribu wake wa kawaida. Na hii sura ndiyo imeibua utani sana mitandaoni, na baada ya picha kuonekana mashabiki hawakubaki kimya. Wengine walisema labda hiyo ndio staili ya Boka na kwamba yeye ni mtu wa serious, na hata kwenye picha mashabiki wengine wanasema hiyo ndo sura yake, na hata ukiwa kwenye picha hawezi kusmile, na mashabiki wanasema hivyo kwamba Boka yeye ni mtu wa kazi akiwa uwanjani, so hata akiwa kwenye picha hawezi kusmile, anaonesha kazi ile ile ya uwanjani. Lakini pia kulikuwa na mashabiki walidai labda Boka hakuwa na mudi siku hiyo au ilikuwa ni mawazo mazito, na mitandao yameibuka mambo mengi zaidi kupitia hiyo picha. Lakini mbali na utani wa mashabiki, picha hii lakini pia hii picha imebeba maana kubwa sana kwa wapenzi wa mpira. Kwanza ikionyesha ushikamano na heshima kati ya wachezaji, kwamba nje ya uwanja bado ni ndugu na marafiki. Mpira ni zaidi ya ushindani, ni marafiki na undugu. Hii picha imefanya mashabiki wakumbuke nyakati ambazo nyota wakubwa kama vile Lionel Messi na Cristiano Ronaldo walikutana na kupiga picha na ilibaki kama kumbukumbu. Tunapokumbuka kwamba Messi na Ronaldo wamekutana kwenye pitch na wakapiga picha, lakini ikabaki kama kumbukumbu, na hivyo hivyo picha ya Boka na Zimbwe JR imekuwa kama kumbukumbu yenye thamani na mashabiki wao. Kwa hiyo ndugu zangu, hii picha ya Boka na Zimbwe JR imeacha maswali na utani mwingi sana. Wengine wanasema hii ndio staili ya picha, wengine wanasema ni mudi ya siku ile ile, lakini ukweli ni kwamba hii picha imeongeza furaha na burudani sana kwa mashabiki wa soka. Sasa naomba nikuulize wewe, je, umeitazama hiyo picha? Hemu angalia hiyo picha hapo kupitia hii Tubone Media na utuambie hapo kwenye comment, wewe maoni yako ni yapi? Je, ni mudi ya Boka au Boka hajafurahishwa na ujio wa Mohamed Hussein? Maana kumbuka Boka na Mohamed Hussein wanacheza namba moja, wote ni fullback namba tatu. Mohamed Hussein amesaini Yanga akitokea Simba, na hivyo Boka amenuna kutokana na atapata ushindani kupitia namba tatu ambayo anacheza pale Yanga. Tukutane kwenye comment hapo, wewe shabiki una comment gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata update kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, nasema hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.